Waumini wa dini ya Kiislamu wilaya Kahama mkoani Shinyanga wameungana na mamilioni ya Waislamu wengine duniani kusherehekea sikukuu ya Eid el Adha, huku wakitakiwa kudumisha amani, upendo na mshikamano kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Nimezungumza na Imamu mkuu wa msikiti wa Ijumaa Mshafiru Yahya Abdalla ambaye ametumia mawaidha ya Ijumaa kuwataka Waislamu wote kupendana na kuhimiza watu wenye uwezo kuwasaidia maskini ili kujenga nchi ya watu wanaojali maisha ya wenzao. Imamu mkuu huyo amesema Waislamu hawana budi kuiga mfano wa kiongozi wa kidini Nabii Ibrahim aliyetoa sadaka ya mwanaye Ismaili kwa kutoa sadaka ya vitu mbalimbali kwa watu wenye mahitaji.
Tusaidizane, tulishane chakula na tuchinje wanyama kwa sababu ni sunna ambaye alitakiwa kuchinjwa Nabii Ismail ambaye ni mwanaye na Nabii Ibrahim, lakini kwa sababu ya fidia Mwenyezi Mungu akaleta kondoo ili iwe ni fidia kwa Nabii Ismail. Kwa hiyo ikawa imechinjwa kondoo badala ya Nabii Ismail, na hii ndiyo asili ya kuchinja. Kwa hiyo na wahusia Waislamu wote tulioko hapa Kahama pamoja na nje ya Kahama, nje ya Kahama na nje ya mikoa mkoa wa Shinyanga, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tusaidizane katika siku hii ya leo na tusifanye maasi.
Naye katibu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA tawi la Kahama Hassan Haruna Ramadhani amewataka waumini wa Kiislamu kuendelea kuliombea taifa amani na mshikamano, hasa kipindi hiki linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao ndio mustakabali wa maisha ya Watanzania.
Taifa letu linaenda kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu ambapo tutakuwa tuna wajibu wa kuwachagua madiwani, wabunge, lakini pia na Mheshimiwa Rais kwa namna moja au nyingine. Tulipenda pia kama ambavyo tumehusiana juu ya amani leo sisi kama Waislamu, lakini na jamii ambayo inatusikiliza Waislamu nini tunafanya siku ya leo, tunapenda kuiombea jamii yetu na kuliombea taifa letu amani, sambamba na kuwaasa wananchi, ambapo hapa sasa ni makundi yote bila kujali itikadi ya dini, bila kujali itikadi ya rangi, kabila, madhehebu, uwezo wa kifedha au umaarufu wa ukoo wa mtu mmoja au mwingine, kwamba tuna kila sababu ya kuilinda amani yetu tunapokwenda kwenye uchaguzi. Vyama vingi vya siasa tumesikia serikali ikisema iko tayari na imeweka uhuru kwa vyama vya siasa kushiriki kikamilifu kwenye mchakato huu wa uchaguzi. Sasa la kwanza tuviombe vyama vya siasa vyote vilivyosajiliwa ambavyo vitakwenda kushiriki katika kutafuta wawakilishi wa wananchi kwa maana ya madiwani, wabunge na kura za Mheshimiwa Rais, basi tukafanye siasa za amani au wakafanye siasa za amani, wakati sisi viongozi wa dini kwa nafasi yetu tukiendelea kuhamasisha waumini wetu kujitokeza katika chaguzi hizo pasina ya kuvuka mipaka juu ya chama kimoja na chama kingine.
Baada ya swala ya Ijumaa nikataka kufahamu mapokeo ya sikukuu ya Eid el-Adha mitaani. Huyu hapa ni Ustadhi Salum Omari Amri ambaye ni katibu wa kata ya Nyihogo.
Waislamu wameipokea siku hii kwa furaha na shangwe, kwa sababu ni siku ambayo ndani yake kuna furaha nyingi sana. Wameipokea kwa furaha kwa sababu inaambatana na amani, na amani ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa binadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya majina yake kuna jina ambalo ni amani, jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inaashiria kwamba siku hii ni muafaka kabisa, ni siku ambayo ya amani, furaha na upendo. Waislamu kwa ujumla wamechukua jambo hili la siku ya leo, wamelikubali, wamelipokea kwa mkono mmoja, wamesherekea wao na familia zao na jamaa zao kwa sababu ya siku hii ya kuchinja. Ni siku ambayo ni adhimu, ni siku ambayo ni nzuri, ni siku ambayo inajenga udugu, kwa sababu kule kukaribishana, jirani yako ukamkaribisha jirani yako, ukamkirimu mwenzako, ukamuita yuko katika mtaa mwingine akaja katika mtaa ule ukamuita, unajenga udugu.